Hem, nyanyuka kwanza nikuone. Sasa mbona hujapata kitu chochote jamani? Kigodo sikile kile, sasa mbona mimi nilipata matatizo jamani?
Wewe unajua unaniletea bangi mwanangu? Mbona unaona mimi ni mkeo wa kunipelekesha pelekesha? Ah, kigoda hiki mbona mimi sijanasa? Oa, unajua mimi na mambo yangu mengi sana mzee. Yaani nimeacha kazi zangu na kuja hapo naongea usapwala gani sasa?
Blaza, mimi sikufichi, kigodo ndio iko yuko kimeniletea mimi matatizo. Yaani sijui kwa nini umekaa na umenyanyuka hujapata shida yoyote.
Sasa sikia. Siku nyingine ukiona isura kwenye mambo yako ya kipuuzi usisubutu hata kuniambia neno. Pumbavu mmoja usiokuwa na sheria.
Sikile kile. Kwa nini sasa? Kwa nini kwake kimekataa kwangu? Kwa nini mimi kimeninasa sasa? Kwa nini mimi sasa? Mbona kime jamaa za huko.
Laika, vipi, mbona muda unaenda? Kazi niliyokupa umeshindwa kuifanya au?
Hapana, haijanishinda. Bado nipo kwenye mchakato huo, lakini muda si mrefu nitafanikisha na kumleta.
We dada, unaongea na nani?
Amna mdogo wangu, ni mawazo tu yananisumbua hivyo, hata usijali. Ila kingine kinachonipa mawazo, mimi nilikwambia ukamchukua yule mtoto kwa LONI, lakini wewe unashindwa kunielewa kabisa. Ndio inasababisha mimi nakuwa na mawazo hivi. Naomba unisaidie mdogo wangu, kamchukue mtoto mimi niishi naye. Yaani moyo wangu unaniuma sana jinsi nilivyokuwa namtesa zamani. Yaani kwa sasa hivi nataka nifresh makosa yangu, hivyo naomba umlete.
Dada, mi siwezi kwenda kwa LONI tena na kumdai mtoto. Ameshanikatalia kunipatia mtoto, hivyo siwezi tena kumfuata. Kwa hiyo kama unamtaka wewe mtoto, wewe nenda kamfuate mwenyewe.
Na wewe kama hutaki basi, haya chota maji na mimi nipitie mboga zangu pale.
Kipanya, nimekuita hapa kwa ajili ya kukupatia maelekezo juu ya kile kinachoendelea kwenye himaya yetu. Wale watu waliokuwa wakimtafuta yule mtoto kwa ajili ya maslahi yao, kwa sasa hawapo kimaslahi naye, wapo kwa ajili ya kumuua. Sasa basi, inabidi uweze kupambana kwa nguvu zako zote, uhakikishe hawafanikiwi wanachokitaka kukifanya juu ya yule mtoto mpaka itakapofikisha miaka ambayo tumezamilia afikishe, tumchukue tuweze kutimiza matakwa yetu. Sawa sawa?
Sawa mkuu wangu, mimi nimekuelewa, maana wewe ni mtukufu wangu. Nitafanya kile ambacho unachoniagiza. Nipo tayari kwa ajili ya mapambano.
Umezidi sana porojo, halafu na kupaga maelekezo unaenda kwenye mishangazi yako, takuja nikuzibue. Neo lizone nhela bopumbavu oligwa onosaiha uko funafuna hehaha doligwa ingagaha.
Taki. Mwanangu, ngoja tukaangalie sehemu ambayo mimi na wewe tunatarajia kwenda kuishi kwa sasa. Hapa sio sehemu salama, na nafanya haya yote kuhama hapa kwa ajili yako. Sihitaji mwanangu uzurike kwa chochote, sababu watu wabaya wanakutafuta kila siku.
Kumbuka mimi Kibena, ukinikubalia nitakubadilishia maisha yako. Hautokuwa hivi Kibena. Mimi nitakufanya ung'ae, upendeze, watu wengine wakuone kama malikia. Eh? Hapa kijijini sioni mwanamke mzuri kama wewe. Eh?
Kibena, wewe unawaza nini hapa?
Amna dada, kuna kitu tunawaza.
Haya, kuhusu swala langu vipi?
Dada, mimi yule mtoto simuhitaji tena. Kwa hiyo kama unamtaka nenda kamchukue mwenyewe kwa Loni.
Yamekuwa hayo tena? Wewe umepatwa na nini? Eh? Mbona sio kawaida yako? Una shida gani? Nimekwambia mimi namuhitaji mtoto hapa nyumbani.
Mimi simuhitaji, maana naona ananizibia riziki tu. Kila siku kumbeba yeye, kila siku kumbeba yeye. Mwisho wa siku nionekane nimeolewa, nimezaa, kumbe sina hata mtoto mmoja. Nimechoka mimi.
Huyu kapatwa na nini ghafla ghafla? Itakuwa sio bure, itakuwa kuna kitu kinaendelea. Ulisema una shida na mimi, hivyo nimekuja kukusikiliza.
Oh, Laika. Kwanza nashukuru sana kwa kuja, kwa sababu na maongezi muhimu sana nataka niongee na wewe, na kulikuwa kuna jambo muhimu sana ningependa nikuambie kama hutojali.
Ni jambo gani hilo?
Kiukweli nimependa kuvutiwa sana na mdogo wako. Kama hutojali, mimi nilikuwa nataka nimuoe kabisa mdogo wako awe mke wangu mimi.
Kuhusu hilo usijali, mimi nitaenda kuongea na mlengwa, hivyo akikubali haina shida.
Basi sawa, mimi nitashukuru sana kama endapo mkienda kujadili vyema huko, unaona. Na pia nitamhakikishia Kibena mimi nitamtunza, nitamlinda, atakuwa mwanamke mwenye ubora sana katika hiki kijiji.
Basi sawa, kama nilivyokuambia, nitaenda kuongea naye.
Basi sawa Laika, mimi ya kwangu ni hayo tu.
Aya, mimi naenda.
Sawa. Jamani, Kibena nampenda sana. Endapo akienda kunikubalia ombi langu.
Kibena, mimi leo nimekutana na yule dokta aliyekutibu na anadai kwamba anakupenda na anahitaji kukuoa. Vipi mdogo wangu, upo tayari kuolewa kwa sasa?
Dada bwana, mbona mimi nimeshakutana naye na tumeongea?
Eh?
Ndiyo, kwa kuhusu kuolewa, hata sasa hivi mimi nipo tayari kuolewa.
Sawa, ila mimi ninachokihitaji ni kitu kimoja tu kutoka kwako. Nahitaji umchukue mtoto kwa Loni na umlete hapa.
Kisha ndipo wewe utaolewa.
Dada, ushaanza. Mimi simuhitaji yule mtoto, na kama unamhitaji wewe mwenyewe si ukamchukue? Kwani lazima nikamchukue mimi?
Ushaanza kuwa na jeuri tena, si ndo maana yake? Nimekwambia nahitaji ukamchukue mtoto kwa Loni umlete hapa, kisha wewe ndipo utaolewa. Sasa utachagua moja kati ya hayo mawili, kusuka ama kunyoa.
Dada, ushaanza. Huyo mtoto na mimi kuolewa kunaingilianaje? Kama unamtaka si ukamchukue mwenyewe, kwani lazima nikamchukue mimi?
Wewe una jeuri. Sasa tutaona kama utaolewa ama la. Mimi ni dada yako na tutaona hiyo ndoa nani ataisimamia. Shenzi wewe, cheki macho yake kaa kinyonga.
Yaani mtu mwingine inaboa. Yaani vipingamizi vipingamizi kwenye kila kitu. Na nitaolewa tu, atake asitake.
Ni nini kinanikuta? Mbona kila kitu kwangu kinakuwa ni kigumu hivi? Mdogo wangu naye Kibena hataki kusikia chochote kile, maana ndo kashazama kwenye mapenzi. Na Loni naye ataniaminije mimi? Maana Loni sidhani kama nitamwambia nipatie mtoto na atanipa, maana haniamini hata serusi. Sasa nifanyaje? Mbona kila kitu kwangu kinakuwa ni kigumu hivi?
Na kuona unazidi kutamba kwenye himaya za watu. Unajikuta mwamba sio? Na kuona unajifanya unamsaidia saidia sana Laika. Sasa usichokijua, huyo ni mwanamke wangu. Kema wanongwe noyo. Ulizile mbagola ngongolengwa mbeleja angoko mpandika. Ebaga. Ebaga getere nero ngwebo. Na kitu kingine, hilo jambo mnataka kulifanya juu ya yule mtoto hamtafanikiwa, ingali nikiwa bado nipo hai. Nitahakikisha nitamfyekelea kila mmoja wao atakayejaribu kumzuru yule mtoto. Sijui unanielewa? Nene la gebo piro rwaha. Takubadilishwa mweupe sasa hivi. Sijui unanielewa? Hii ni maa yangu mimi. Yoyote kigaragosa atakaoleta upuzi, mimi nalala naye mbele. Sijui unanielewa? Na utakapoiona tena sura hii kwa mara nyingine, utaieleleza vizuri. Utaieleleza vizuri. Kidabwa we.
Rafiki yangu Anita, yule mtu uliyemleta kwa ajili ya kunisaidia amenipa masharti magumu sana ambayo mimi siwezi kuyafanya. Sijui kwa hilo unanisaidiaje?
Laika, ni masharti gani hayo hapa yanakupa wakati mgumu?
Sharti la kwanza, kadai kwamba hii roho ya chuki niliyokuwa nayo inaweza kuhamishika kwa ndugu yangu mwingine yoyote yule. Sasa mimi nikiangalia ndugu yangu aliyebaki ndo yule tu Kibena, sina ndugu mwingine. Na sharti la pili, nimchukue yule mtoto nimpeleke kwake, na hicho kitu ni kigumu kwangu. Nimeshajaribu mara kadhaa lakini imeshindikana, na hapa nashindwa kuelewa kabisa. Sijui hata unanisaidiaje.
Umchukue mtoto umpeleke kwake kwa makubaliano yepi? Kazi niliyompa ni moja tu, ya kuja kukusaidia wewe. Leo anakuja kusema anahitaji mtoto kwa misingi ipi?
Yaani sijaelewa, unamaanisha na yule sio mtu mzuri?
Laika, siwezi kukuambia ni mtu mzuri au ni mtu mbaya, kwa sababu hayo sio makubaliano yetu. Tulikubaliana aje kukusaidia, ila naona tayari kuna mabadiliko, anaenda kinyume na vile tulivyokuwa tumeelewana.
Kuhusu hilo itabidi nimfuatilie ili nijue kuna nini nyuma yake.
Basi sawa Anita, mimi nakutegemea wewe tu.
Laika, kuhusu hilo kuwa na amani. Nishakuahidi nitakusaidia. Na kama atashindwa kufanya kazi nilomwambia, hiyo kazi nitaifanya mwenyewe. Hivi wewe unajua kilichokusababisha mpaka wewe ukawa kwenye kijiji hiki? Umekuja hapa kwa swala hili moja tu la kumsaidia Laika. Iweje unaenda kinyume na makubaliano yetu? Naongea na wewe.
Nisikilize Anita. Usifikiri mimi ni mtoto mdogo. Sijui faida ya yule mtoto. Naijua sana.
Mimi uwaga sio mtu wa kupindisha pindisha mambo. Umeshindwa kufata kile tulichokubaliana. Mimi ndo Anita. Uwaga sisumbuliwi na mbwa wadogo kama nyinyi. Na nitakuonyesha mimi ni nani, ili ujue kwamba mimi na wewe hatuendani hata kidogo, na sio level yako.